Wananchi wa Palangawanu, halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe, wamekumbwa na huzuni baada ya kubaini kuwa wametapeliwa fedha zao za mahindi. Katika godauni lililokuwa na mahindi walikuta magunia ya mchanga, huku mahindi yakiwa yameuzwa na msimamizi wa godauni Robert Matibwa mwenye umri wa miaka 31. Mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe Zakaria Mwansasu amefika katika godauni hilo na kugundua shehena ya magunia ya mchanga yakiwa yamepangwa pamoja na magunia ya mahindi. Amesisitiza kwa wananchi waache kuaminiana kwa mali kauli katika biashara, hali iliyowapelekea kutapeliwa zaidi ya milioni 66 bila kuwa na kielelezo chochote kinachothibitisha makubaliano yao na Robert. Hakuna mali kauli. Leo hii mnadai fedha zaidi ya milioni 66 ambazo mmetapeliwa kwa mali kauli tu, lakini hamna kielelezo chochote. Robert sio mzaliwa wa Palangawanu, amekuja kama mfanyabiashara yoyote. Natoa angalizo, akija mfanyabiashara yoyote, hata kama amekutamanisha kwa bei, usikimbilie bei, kimbilia kwanza usalama wa mzigo wako. Hayo yalikuwa ni maneno ya DC Mwansasu. Lakini pia kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahamud Banga amethibitisha kuwa tayari wanamshikilia Matibwa ambaye alikuwa na jukumu la kusimamia godown lililomilikiwa na Frenki Nyange mwenye umri wa miaka 41 wa Dar es Salaam. Unaweza kuwasikiliza kidogo hapa watu waliotapeliwa pamoja na DC, lakini pia na kamanda wa jeshi la polisi akithibitisha wananchi hao waliotapeliwa milioni 66 baada ya kukuta godown hilo si mahindi tena bali ni mchanga. Hii ni News Updates, tumechangamka.
Mkuu wa kituo alifika na diwani alifika, lakini hatimaye tulivyopewa hatima ya kusema kwamba tuchambue mchanga na mahindi toka Ijumaa tarehe 25 mpaka leo hatima yetu hatujui.
Unadai shilingi ngapi wewe mama?
Nadai 1,300,000.
Linapokuja swala linalohusiana na fedha, linalohusiana na mali, hakuna mali kauli. Leo hii mnadai fedha ambazo mmetapeliwa kwa mali kauli, lakini hamna kielelezo chochote. Zaidi ya milioni 66 mnadai. Hata kama anakutamanisha kwa bei yoyote ile, usikimbilie bei. Kimbilia kwanza usalama wa mzigo wako, kwamba sawa na kukabidhi mzigo, maandishi yako wapi?
Na baada ya upekuzi imebainika kwamba katika godauni hilo kumekutwa gunia za mahindi 610, lakini gunia za mchanga 115. Tofauti ya magunia yaliyobakia yameuzwa na kijana huyu na tunamshikilia kwa tuhuma hizo. Lakini kutokana na kuaminiwa katika godauni hili, kijana huyu alijizolea umaarufu na kuweza kupata wakulima wengine ambao waliweza kumwamini na kumpatia debe 6335 za mahindi ambazo zina thamani ya shilingi milioni 63,350,000.